Au vipi?
Kwa mambo.
Kama lakini ulikuwa umechangamka.
Kwema. Kwa nini?
Uko vizuri?
Asante.
Mtandao wako, pesa zako, kunenepa wewe.
Kaka.
Huu mji umeupa nini bwana?
Kwa nini?
Ah, uko juu, uko nyota iko juu mama. Eh?
Hamna, Mungu tu.
Chanuo ni mtu wa namna gani hasa anapokuwa mtaani na nini au masuala ya kuigiza?
Ni wa kawaida tu, mimi ni mpole, sina hata mambo mengi.
Kuna pengine hasa ujio wako kwenye Kombolela na this time umeongeza sana vitu vingi sana, hata kuifuatilia imeongezeka pia na nini, pengine hasa kwa kweli hasa wakati Kombolela na approach hasa ulichukuliaje na kile ambacho umeanza kukifanya, nini unachokuona outcome?
Yaani Kombolela ukitaja. Yaani kwanza siku ya kwanza nilotafutwa kwa hiyo tamthilia. Nilivyojua huyo bosi ndo kanitafuta. Sikulala usiku. Nilikuwa nafanya maombi. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa kwenye kichwa changu. Tangu anaanza kufanya kazi yake nilisema huyu ipo siku Mungu atanijalia nitafanya naye kazi. Na nikawa na DM sana na DM sana kipindi niko. Lakini hajawahi kunijibu. Kwa siku leo nipigie kana mimi mtu fulani nataka uje ofisini tuzungumze kuhusu kazi. Nisikia kama nakufa hiyo siku. Kwa hiyo nilizidisha maombi huo usiku. Na nikawa bado siamini mpaka siku nilipofika ofisini. Nikaenda kweli nikamuona mpaka napanga naye mkataba. Yaani mimi nilikuwa namtafuta ili hata nifanye ukuta hata bure. Afu ikaja da ni Mungu tu, yani hiyo kazi usiongelee.
Au sio?
Kwangu imenipa vitu vingi sana.
Kwa nini sini za kuhusu masuala fulani ya giza, uchawi na nini, kwa nini unapewa hizo?
Uchawi. Mimi uchawi sijawahi kupewa sana. Kwanza nauogopa.
Waga kwa mfano kuna kitu umekiigiza kwenye tamthilia afu unakuja mtaani watu wanaona, hii vipi?
Watu wananiita sasa hivi mchawi, si nakabidhiwa mikoba. Sasa vitu vya kawaida, unajua kuna wengine wanaamini kama ni ukweli, kuna wengine hawaamini, wajua hiyo ni kazi.
Yeah, sure.
Ila mpaka umuaminishe mtu kama sio bwana pia tunaigiza, yani unajua mtu aamini. Yani mpaka inafikia kipindi yule mamako mchawi na mtu akufuata DM kabisa anaongea hivyo yuko serious.
Wacha tusaidie.
Yani ule mamako mkomeshe vile, chukua uchawi umbadilikie, yani mtu anaona au kama wewe ndio unaandika ile story.
Sawa tu yani.
Yeah.
Ni scene gani ambayo ulipewa tokea uanze kuigiza kwenye Kombolela ambayo uliona kwa kusema hii sasa hii noma? Ilikuwa ipi?
Sini ya nyoka.
Ya nyoka.
Ilikuwa ni ngumu sana kwangu kwa sababu huyu mdudu namuogopa sana. Achana kumuogopa tu, yani simpendi, sio kitu changu yani. Yani si hata nikimwona kwenye TV wanangu wameweka, mimi naondoka hiyo sehemu kwenye kipindi cha wanyama.
Alikuwa ni nyoka ukweli?
Yeah.
Kumbe.
Kwa naogopa kama ni wa baridi sana. Kwa hiyo si nilitakiwa nimbebe ila nikashindwa kwa sababu nilishiwa nguvu sana. Afu nilikuwa nalia sana. Kwa hiyo ikabidi tu ambebe Binti Msumi.
Nilikuona.
Yeah, ila tunachoshukuru Mungu ilisha salama kwa sababu ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu.
Eti, Okay, sawa.
Yeah.
Nimeona pia sasa hivi nilimwona Tundamana alikuposti. Hongera bwana. Mmefikia wapi sasa hivi na Tunda? Na ukaribu wako na yeye ukoje sasa hivi?
Tupo sasa tumeamua kufanya vitu chini chini.
Ndoa lini?
Ndo lini tena? Mbona imeshapita?
Mshamaliza kumbe? Nikajua labda ile kwamba labda chini chini labda ndio inafuata yenyewe labda ukumbini na nini. Au wenyewe mnaishia hii ya chini chini?
Ndio hiyo hiyo ya chini chini tumeishia hapo.
Hivi Tunda ni mtu wa namna gani hasa kwenye mahusiano? Ni mwanaume aina gani hasa?
Kwa kawaida tu mpole, anajiheshimu.
Anapenda. Anapenda sana. Kwa hivyo unakubali kuwa mke wa pili?
Mimi ni Mungu ndo anazoniletea hizo kiukweli, siwe mnafiki ya.
Mke mwenzako wa pili alikwambiaje baada ya kuingia?
Kwa nini unaonana naye mimi? Anaonana na mume wake sio mimi.
Si lazima utambulishe kidogo, labda kuna wajukuu, watoto pia, labda bwana nendeni kwa bi mdogo mkale huko le.
Kwa miaka hii umtambulishe mwenzi mke mdogo huyu. Sio kweli.
Usanii na nini, unajua wanasema kwamba bwana Chanuo katoka kwa msanii, kaenda tena kwa msanii. Watawezana kweli?
Sasa si ndio riziki Mungu anazonipa nifanye nizitupe ndugu yangu? Siwezi, watu kuongea wanaongea. Yaani hata kama ningekuwa ninaolewa na padri bado wangeongea. Yeye anaenda kumharibu padri. Kwa hiyo wabongo watu wa Waswahili hawaelewagi. Kwa hiyo bora ufanye kitu ambacho unaona wewe kinakupa sana amani.
Sure. Neno lake kwako unamwambiaje hasa Tunda huko aliko?
Nampenda sana.
Ni mwanaume bora kuliko wote.
Bora kuliko yote bado kama nitakuwa na mwingine huko nikiolewa mbele.
Au sio?
Ni mwanaume tu anayejiheshimu.
Hivi Hivi inasemekana kwamba mwanaume ambaye ulipata naye watoto kwa maana Madebe ni kama ameshindwa ku move on, ama wewe au yeye mmoja inasemekana ameshindwa ku move on. Hivi kuna ukweli katika hilo?
Wewe unanionaje? Wewe unanionaje?
Mimi nakuona kama wewe kidogo kushoto hivi, lakini maneno mtandaoni yanaishi. Kwa nini inakuwa ni hivyo?
Sijui wanalichochea tu. Ila mimi nishaliachaga huko zamani yani.
Yaani ukiona naongea ongea ujue ninachokozwa sana. Kwa hiyo najikaza, mimi ni mwanamke nina roho ndogo yani. Yeah.
Lakini still mnawasiliana?
Yeah, sitaki kuongea mimi, siwasiliana na mtu.
Hutaki hata kumtaja.
Nawasiliana na Cholo Kikala.
Hutaki hata kusikia jina lake. Walikosea nini kwani?
Mambo tu ya kibinadamu, kwenye ubinadamu kuna kugombana. Kwa hiyo mkigombana mkishindwana,
Nasikia kile kipigo mpaka leo bado kinakuuma. Ni kweli?
kipigo gani?
Sema watu kwamba oh, alimpigaga sijui mwenzake ndio maana anachukia mpaka leo.
Hako.
Kweli? Mwanamke akikupiga kwa kweli inakuwaje?
Inategemea, mimi napenda kupigwa ndio naona napendwa.
Sina vile.
Kwa hiyo nikipata hata hivyo mtu alopoza poza, sio sana kudumu naye. Mimi nataka mtu chakalamu akija simu yako ulikuwa unaongea, unanielewa hizo? Anaona mapenzi yangu ndo anakuwa sawa.
Kunjana mashati kidogo.
Yaani nipigwe pigwe tu. Kuna muda natamanigi kupigwa kiukweli.
Kweli?
Nachokozaga mwenye maksudi.
Sina vile.
Kweli.
Wale wanaume romantic wale na nini?
Sio sana, siwapendi sana.
Wavalivu sana nini?
Napenda mtu mbabe, unanisikia? Yaani mtu anayeniongoza. Nikiongelea ubabe ni mtu ambaye anaweza kuniambia hamna kwenda. Yaani mimi naweza nikataka kwenda sehemu mbaya. Ila kwa sababu ni mtu anayeniruhusu kila muda, kwa hiyo naweza nikapata hata vitu vibaya nikaleta magonjwa.
Sure.
Lakini nikipata yule mtu mbabe, hiyo safari haina maana, kaa nyumbani.
Amoto.
Natulia, najinunisha, kija nipige. Unataka kwenda kwa nini? Unajua hizo.
Pengine sasa kwa mwaka huu sasa nikwambia unitajie wasanii watatu bora wa kike. Ni nani anaweza kutaja? Pengine hata kama mwenyewe pia unaweza kujiweka ni sawa tu.
Naanzaje kujitoa? Mimi mmoja wapo.
Tatu, wa kwanza wewe.
Wa pili Mwadawa.
Pili. Da.
Basi nipe wa nne.
Na twende tu fresh.
Watatu Amina.
Amina.
Amina Vikoba Siwa.
Ah, siwa.
Yeah.
Sawa.
Wa nne Mashafu.
Kwa nini hawa?
Kwa sababu ndio naona ni bora kwangu. Sio mimi nichague bora ninawaona, yeah.
Noma sana. Wanasema umewachagua kwa sababu unacheza nao nani sehemu moja.
Sasa sioni mtu ambaye na compare na wao, walinipa wakati mgumu sana kwenda kucheza nao kwa sababu wote tuko juu sana, unaelewa, kila mtu ana mwamba wake.
Eti?
Kwa hiyo nipa ngumu, wengine siwezi kuwazungumzia, sijakutana nao. Unajua uzuri wa mtu ukutane naye uone huyu mimi ananimudu au animudu. Kwa hiyo ni watu leo mpaka kuja kukua sawa hivi kucheza sehemu moja tukaelewana. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu wote wana vipaji sana.
Noma kweli. La mwisho swali langu. Sasa hivi kuna tamthilia nyingi ambazo zinafanya vizuri sana na zina mtindo ule ule wa Uswahili na vitu vingine kama kwa mfano Dunia ukiangalia Clamvevo na tamthilia zake zinazokuja nazo sana zile, kuna wengine wanasema kwamba anaweza kuishindanisha na Kombolela. Hivi ni sahihi kuweza kuzifanyisha hivyo? Maana ukiuliza wanasema kwamba wao ndo namba moja.
Hapana. Sio sahihi bwana. Namba moja kwa huko YouTube kila watu na kipengele chao. Ila kwa sisi kiukweli hatuna mpinzani jamani. Msiwe tu wanafiki jamani. Eti wewe mkaka. Hatuna mpinzani kiukweli.
Kombolela ina mpinzani.
Haina.
Na hamhitaji kujitamba.
Wala hatuna mambo mengi. Of course tunatuona tuko simple tu. Hatutaki kama tunataka yani.
Ukisikia mtu kwenye tamthilia anatamba sana, inamaanisha nini hiyo? Au ndo
Wewe unatakiwa siku zote kazi iongee, sio maneno.
sio maneno.
Kwa sisi tunaonyesha sana kazi kuliko maneno. Sisi sio vitu vyetu kuongea sana. Na bosi wetu hajatufunza kwenye misingi hiyo ya si unaongea si kujitapa.
Nasikia bwana mlikatazwa kufanya interview na baadhi ya watu.
Hapana.
Ilikuwaje ile?
Sisi tujakatazwa kiukweli. Mimi mwenyewe hizo nimeziona.
Nimemuuliza hapa akaniambia.
Si alikujibu mwenyewe, sema kama unataka kunichonganisha mimi.
Akaniambiaje? Muulize hata nanili ile baada ya ule ujumbe wangu wao walijisikiaje? Wewe ulijisikiaje baada ile voice note kuiona?
Mimi nimeona ni mambo yao ambayo mimi hayanihusu.
Sasa leo sifanye naye interview.
Mnalokatazwa hivyo. Kwa sisi wasanii hatukuna lokatazwa. Kiukweli tusio wanafiki. Mimi ni mzazi, nimezaa. Hajamkataza mtu kufanya interview.
Ila alikuwa anasema nini?
Yeye nikaongea tu vitu ambavyo yani unajua kuna maisha bana wewe.
Unatukatalia wakati tumesikia sauti kweli Chanuo?
Sauti sasa hivi zinaeditiwa babangu.
Ah, so yeye.
Mambo ni mengi. Kwa unaweza ukafungwa kumbe kitu sicho. Yeah.
Lakini sasa leo mnaongea.
Kwani tusiongee?
Familia kabisa.
Tunaongea.
Na uko tayari kwa interview kutembelea nyumbani kwako?
Nani?
Sare aje.
We baba.
Nyumbani kwa Chanuo.
Ufanya nini? Mimi ashanioji.
Interview. Kwa mara nyingine.
Kwa nini kwa mara nyingine wakati anaoji mtu mara moja?
Chanuo ni star.
Tushaojiana, mbona alikuja tukaojiana tukama yeye mwenyewe anajua kama tushaojiana na tumemaliza.
Imetosha. Asikuoji tena.
Yaani kuna watu wengi bado hawaoji, wengine bado watu wajaenda makwao wengi.
Kwa wewe sasa hivi hakusikutafuta.
Kwa mimi tushamalizana, mimi na yeye ndugu yangu tushafanyana interview tumemalizana mimi na yeye. Na anajua.
Sawa kabisa. Unaambiaje mashabiki zako na kutazama sasa hivi?
Nawapenda sana, waendelee kunifuatilia kwa sababu wao bila mimi sio chochote. Mimi bila wao sio chochote. Kwa waendelee kufuatilia sana kazi zangu, wanisupport bado.
Asante kwa wakati wako.
Haya baby.